Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa chama wa tawi Chama cha Mapinduzi Nsalala ili asalimie. Nimpe jukumu yeye mwenyewe la kumkaribisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Nsalala, yeye atamkaribisha. Karibu sana mwenyekiti.
Jamhuri ya Muungano. Ndugu zangu, kwanza ninawashukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kunipa nafasi hii. Mimi kwa jina naitwa Tamson Runda, ni mwenyekiti wa tawi hili la Nsalala. Ninawakaribisheni sana kwa kazi nzuri inayowezekana kuweza kutoa mazingira mazuri kwa shule yetu kwa ajili ya kuzuia hata upepo pia. Basi kwa hayo nawashukuru sana, karibuni sana Nsalala. Na sitasema mengi sana, nina kiongozi wangu kutoka kata ambaye ni mwenyekiti wangu, namuomba karibu sana mwenyekiti uweze kutoa nasaha chache.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano oye! Mama Samia oye! Mimi kwa jina naitwa Michael Ngalya, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Nsalala. Sasa mimi na mawili katika swala la leo hii hapa. La kwanza niipongeze sana serikali kwa kuona kuna umuhimu wa kupanda miti. Sasa kama serikali inaona kuna haja ya kupanda miti ni jambo la msingi sana, kwa sababu miti ndio inayetunza mazingira. Hata hewa tunavuta, ikiwa hewa ni nzuri, inatokana na miti. Kwa hiyo niwapongeze sana kama serikali kwa kuamua kupanda miti. Ni jambo jema sana, na niseme tu msikwamie hapa, endeleeni na shule zingine na mahali pengine popote ambapo tunaona kuna haja ya kupanda miti, isiwe shuleni tu, kwa sababu miti ndio inaleta mazingira mazuri. Lakini la pili, kumekuwa na changamoto baada ya upandaji wa hii miti. Ikishapandwa hiyo miti inatelekezwa. Sasa kama mwenyekiti wa chama sasa, naomba niagize hili. Kuna kila sababu ya kuipitia hii miti kila baada ya wiki 2 kuona inaendeleaje. Na nadhani hii ndio itakuwa dawa. Mwaka jana kwenye muungano tulipanda miti kwenye shule ya Nsalala. Nimepita kule hamna mti hata mmoja. Na mimi mwenyewe nilishiriki kupanda bana. Sasa mwisho wa siku tunapanda tunaitelekeza. Kwa hiyo tusifurahishe watu tu kwamba tumepanda miti. Tupande miti lazima iwe na consistency, muendelezo wa hiyo miti ni nini? Kwa hiyo niombe sana serikali, lakini pia nikuagize mwenyekiti wa chama wa tawi hili na serikali, nyinyi ndio wenzetu wa karibu sana hapa, mna wajibu wa kuangalia mara kwa mara. Sisi wenzetu angalau kidogo tunatoka mbali mbali huko. Tunakuta mkurugenzi yuko mbali, walimu nao ukuta wakishafunga hapo, akishaondoka jioni ile, kuna watu wanakuja kufanya uharibifu jioni, hamna mtu. Kwa hiyo niombe wale ambao wana access ya kufika hapo kwa muda wote waitazame hii miti. Na mimi kama mwenyekiti naahidi nitakuja kuifuatilia. Kwa sasa tunachekwa huko mtaani kwamba hawa wanapandaga miti alafu wanaiacha. Kwa hiyo tunakuwa kama ni tukio lazima moto hivi. Baba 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 tunaacha. Kwa hiyo sisi kazi yetu kila mwaka tunapanda miti. Inaendeleaje hatujui. Tulitegemea miti iliyopandwa mwaka jana, mwaka huu tungekaa kwenye ile miti ndio tunazungumza sasa. Reference, jamani, mwaka jana tulipanda miti hapa. Hata mwandishi akipiga picha naona mwaka jana walipanda hii na mwaka huu wanapanda hii na inaendelea vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa niaba ya wanafunzi na jamii ya shule ya msingi Nsalala, ninapokea utunzaji wa miti kwa mikono miwili, tutailinda kwa nguvu zote. Na mimi kama mkuu wa shule ninawaahidi kwamba kila mwanafunzi atapewa mti wa kuumwagilia na kuusimamia na kuhakikisha tunafikia malengo. Baada ya kusema hivi, ninasema asanteni sana, karibuni Nsalala shule ya msingi, karibuni Muungano shule ya msingi. Asanteni sana.